Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wana Fuse na tumai wazima. Tunaendelea kwenye series yetu ya kuzidi kufahamishana baadhi ya mambo, na leo nina maswali makuu matatu ambayo nataka tuyajibu. Je, unafahamu thamani ya Tanzania, sio kwa Watanzania ila kwa nchi zenye nguvu, those superpowers? Je, unafahamu umuhimu wa Tanzania sio kwa Watanzania, kwa superpowers au nchi ambazo zinasemekana zimeendelea kwa upande wa kijiografia? Unafahamu umuhimu wa Tanzania sio kwa Watanzania bali kwa hizo nchi ambazo zinaaminika zimeendelea kwenye upande wa power structure? Leo nataka tujibu hayo maswali makuu matatu. Kwa takriban miaka 10, lakini nitaivuta miaka 5 ili makala sio marefu. Marekani, EU, China, India, Urusi, Korea, Japan na baadhi ya nchi zingine ambazo zinaaminika zimeendelea zimewekeza nguvu kubwa sana katika bara letu la Afrika. Na ni kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ni madini, na tuna madini ambayo mimi naita legacy ya miaka mingi, dhahabu, kopa, almasi na vinginevyo. Alafu tuna madini ambayo ni ya kisasa ambayo ni rare earth minerals ambazo ni T3, helium, tungsten, graphite na mengineo ambayo iko kwenye category ya rare earth minerals. Alafu kuna category ya tatu ambayo ni trade routes, na hili swala nimekuwa naliongelea sana, na hivyo vyote vitatu vipo Afrika na vipo Tanzania. Ninakuwekea umkeka hapa ili upitie kwa ufupi, alafu utaelewa ni kitu gani ambacho nakufahamisha. Sasa naomba tuupitie kwa pamoja. Ukiangalia huku utakuta nchi ambazo zina invest kwenye hilo jambo. Mfano investor, kuna China Belt and Road Initiative, nchi kuna multiple, amewekeza wapi? Kwenye infrastructure and minerals, kwenye miundombinu na madini. Kwa sababu ya gani? Belt and Road Initiative approximately dola bilioni 679 kwa ndani ya miaka 10. Hii imempa China dominance ya asilimia 60 mpaka 90 ya processing and controlling of key minerals. Ndo maana ana monopoly inapokuja kwenye hili swala. Sasa tunakuja huku, ukiangalia EU wako Namibia kwa sababu ya green hydrogen solar. G7 US led PGI, Angola, DRC, Zambia, critical minerals partnership. Kuna hiyo program yao ambayo wameinvest takriban dola bilioni 6. Western Counter BRI, Belt and Road Initiative, kwa sababu ya kupambana na mkakati wa Mchina wa Belt and Road Initiative. Wamekuja na Lobito Corridor ambao ni flagship, lakini kubypass Tazara. Sasa hizi sitotaka nizisome zote na kuachia wewe usome. Kuna Urusi Rosatom ambao wako Tanzania kwa sababu ya uranium. Kuna China CCECC ambao wako Tanzania na Zambia, copper na cobalt. Kuna Namibia, kuna EU Global Gateway ambao kuna Angola, DRC Congo, kuna South Korea POSCO ambao wako Tanzania, graphite kwa sababu ya betri. Kuna G7 ambayo ni global pamoja na Africa Critical Minerals. Kuna Rosatom, kuna South Korea, kuna Tanzania, Urusi, kuna France, DRC Securing Minerals, kuna US ambao ni DFC na MSP wako Tanzania, kuna US DFC MSP ambao wako Angola, kuna G7 na huku pembeni nimekuwekea miaka hii ni miaka 10 iliyopita. Kuna G7, kuna ambao wako global, kuna 2025 Urusi, Rosatom Tanzania, kuna Japan, Afrika, US, DRC, US, DRC, Rwanda, kuna Mozambique ya, nani US, kuna China, US Competition, DRC, kuna EU, Namibia, kuna Russia, Rosatom Tanzania, kuna UK, Neoterra Group wako Mozambique, kuna multiple EU Africa wako North na West Africa, kuna US, EU, China Copperbelt DRC. Sasa huu mkeka nakuwekea ili huku mwisho utaona thamani yake, lakini sio thamani yake tu, utaona implication zake. Utakuta mfano kuna US counter Chinese graphite dominance 30%, 30 projects global MRSP. Ukiangalia zote zimewekwa kupambana na wapinzani wao, hizi zote nilizokuambia. So nimekuwekea kwa ufupi, lakini ukipata nafasi apitie, na nadhani huu mkeka nitaushare kwenye WhatsApp channel ya Fuse. Kwa hiyo ukitaka kuipata, ukiingia kwenye WhatsApp channel, mwisho huwa naweka namba jinsi gani ya kujiunga na WhatsApp channel. Material kama hizi nitakuwa naziweka pale. Sasa nimekwambia inagawanyika maeneo makuu matatu. Ya kwanza tuingie kwenye the corridor war ama trade routes. Na trade routes kubwa ambazo ziko hapa ni trade route ya Lobito Corridor na Tazara. Tazara Mchina amewekeza. Ukiangalia hapa inakwambia kwamba China amewekeza sana Tazara kwa zaidi ya 1.4 billion kwa sababu ya mkataba wa miaka 30, 30 years concession signed mwaka 2023. US, Marekani na EU wamewekeza kwenye Lobito Corridor ambayo ipo West Angola Atlantic Coast ambao wameweka 6 billion in commitment. Sasa Lobito ni mpinzani direct wa Tazara na ina advantage zake kwao, ila kuna catch. Lobito inapunguza safari kutoka siku 30 mpaka siku 8 lao wangepitia huku Tazara. Lakini changamoto ni kwamba hayo madini yenyewe au hizo rasilimali zenyewe Mchina alishawahi ashazikamata. Kwa hiyo ili waweze kufaidika nayo inabidi waweze kumtoa Mchina ndo waweze kufaidika. Kwa hiyo hapa Tanzania directly imejikuta iko kwenye katikati ya vita ambavyo yenyewe haikutaka kati ya Tazara na Lobito Corridor. Hivi vitu nakupa, alafu nitakuja kukujoinia dots kule mbele. Sasa tunakuja kwenye hayo madini yenyewe. Kuja ukiangalia kuna peace for minerals. Mimi siiti peace for minerals, mimi naita control for minerals. Kwa nini nimeita control? Kwamba Marekani anaita peace for minerals, amani kwa sababu kwa kubadilishana na madini. Kwa hiyo wameweka black and white, hawajali amani yako, wao wanajali madini. Wakipata madini mtapata amani, wasipopata madini hampati amani, kwa uelewa wangu mimi. Sasa in reality ni kwamba wanachokifanya ni kwamba uongozi kwa madini. Ninaamini Tshisekedi wa Kongo ameiuza Kongo kwa sababu ya kubaki madarakani. Ndio maana nasema control for minerals au madaraka for minerals. Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye yuko tayari kuwapa wanachokitaka watamlinda na kumweka madarakani, na kiongozi yoyote ambaye haendani na wanachokitaka then watamfanyia figisu figisu na watamtoa, na tumeshaiona several times wakifanya. Na hapo hapo Kongo tunamfahamu historia Patrice Lumumba. Sasa kwa hiyo unakuta kwamba kuna trade routes ambazo zinapiganiwa. Cha kwanza, kazi yake ni njia ya kutoa hizo rasilimali ambazo ziko Afrika ziende, lakini cha pili ni kupata hizo rasilimali. Sasa Trump katika hii Peace for Minerals alisema kwamba Marekani imesecure access to DRC rare earth and cobalt mines, with Trump announcing that the biggest American companies will be sent to mine 2026. Kwa hiyo amesema kwamba wamechukua madini mengi sana, mikataba ya madini mengi sana Kongo, na makampuni makubwa ya Marekani yataenda kulinda. Sasa naomba nikupe tu nani kidogo hapa upate kuelewa. Mfano, Virtuous Minerals ambayo imechukuliwa na Chemours Cobalt Copper Corporation in DRC itaproduce tani 75,000 na tani 25,000 ya cobalt annually. Kwa hiyo kuna copper na cobalt kwa mwaka, 75,000 kwa 25,000 kati ya copper na cobalt. Explicitly routed through the Lobito Corridor. Hizi zikitoka pale Congo zinaingia Namibia, zinapiga Lobito Corridor, zinaenda kwenye bahari Atlantic, zinaenda direct kwao. Afrika tuna takriban asilimia 30 ya rare earth minerals pamoja na rasilimali, asilimia 30 duniani, lakini sisi tunafaidika only by 10%, au inaweza hata so far haijafika 10%, lakini nategemea by 2028 2030 zitafika asilimia 30. Sasa jiulize hii 20% inaendaje na inakuwaje? Nakumbuka niliongelea kuhusu mikataba wakati niko Kenya. Nadhani kuna umuhimu wa kutoa mfano wa mikataba ili muelewe jinsi hivi vitu, yani bila kukuelewesheni hivi itakuwa ni ngumu sana kuvielewa. Sasa tumeongelea upande wa Marekani, DRC, Peace for Minerals, Lobito Corridor ambao wanashirikiana na EU. Tunakuja kwa player mwingine ambaye ni Urusi. Urusi yeye amewekeza kwenye upande wa nuclear. Kwa hiyo ukija kwenye Mkuju River ambao ni Tanzania, ambao kuna over 1 billion dollars imewekezwa pale. Tunakuja kwa G7. G7 wamewekeza $600 billion. Sijui unaelewa, unaona uwekezaji, kwa nini wanawekeza Afrika? Ndio maana ninasema siku zote sisi na wao, wao wanatuhitaji kuliko sisi tunavyohitaji, lakini imetengenezwa mazingira na imetengenezwa kiakili kuonesha kwamba sisi tunawahitaji sana. Naomba sana kwa Muumba mbingu na ardhi awafungue akili viongozi wa Afrika na Waafrika kwa ujumla tuweze kuelewa. Tukielewa tutaweza kurudisha nguvu yetu, lakini sasa hivi nitakuja kuelewesha udhaifu wetu kwa wapi. Sasa G7 juzi tu hapa si wamekutana, wameannounce over 600 billion, zaidi ya bilioni 600 kwa sababu ya huku kwa miaka 5, na lengo lake is a Western structural response to China BRI. Lengo lake ni kwa sababu ya kupambana na Mchina. Kwa hivyo vita vyote ni wao kwa wao wanapigana, lakini uwanja ni wapi? Ni Afrika. Na kuna project zaidi ya 195 ambazo zina zaidi ya thamani ya euro milioni 64 za critical minerals ambazo zinaendelea. Lengo lake ni kupunguza utegemezi kwa asilimia 60 kutoka kwa Mchina kufikia mwaka 2030, yani miaka 4 tu. Kwa hiyo tutegemee ndani ya miaka 4 inayokuja Afrika kutakuwa kuna vurugu kubwa sana, kutakuwa kuna mageuzi makubwa sana, na tutegemee sheria zitabadilika sana kufeva hili jambo. Miaka 4 wamewekeza $64 billion. Na unajua mwekezaji akiwekeza inabidi apate return on investment. Sasa unakuja kwenye South Korea na Japan, ambao South Korea kupitia POSCO wamewekeza dola milioni 50 Tanzania kwa sababu ya graphite deal. Japan kupitia TICAD D9 na Rise wamewekeza kwa sababu ya battery minerals, kwa sababu ya kusupply EV yao. Huyo ni player mwingine. Huo ni upande wa minerals. Nilikwambia ya kwanza kuna rasilimali ambazo ni minerals, kuanzia legacy minerals za kizamani, dhahabu, almasi, kopa na zinginezo. Alafu kuna new minerals ambazo ni rare earth minerals. Ukiacha hiyo, tunakuja upande wa pili ambazo ni trade routes, njia za kibiashara, na nilikwambia hauwezi ukawa superpower kama haucontrol trade routes. Ndio maana Iran amekuwa na nguvu sana kwa sababu ana control moja ya trade routes za muhimu sana ambayo ni Strait of Hormuz. Lakini Egypt amekuwa na migogoro mingi kwa sababu ya control yake ya Suez Canal. Kuna Bosphorus Freight na kuna freight zingine. Ndio maana mtiti kati ya China na Taiwan kwa sababu kuna trade route moja ya muhimu sana ambayo inapitia pale. Sasa tunakuja kwenye kitu cha tatu ambacho wanakihitaji sana. Ulaya wanahitaji sana nishati, wanajitahidi sana kadri ya uwezo wao kudecouple kutoka kutegemea nishati ya Mrusi, lakini zoezi hilo halijawa rahisi. Moja ya sababu kubwa ya vita vya Syria ni kwa sababu ilitakiwa itoke bomba kutoka Qatar ipite Syria iende Ulaya, ambayo ingemuumiza sana Mrusi, lakini Assad ni mshiriki wa Urusi akakataa, na ndio ikasababisha vita vyote na kuibuka kwa ISIS na wengine na vitu kama hivyo. Nadhani mnafahamu Operation Timberjack na vitu kama hivyo. Sasa EU tunavyoongea, Ukiangalia hapa wanakwambia is simultaneously pursuing African natural gas kutoka, wanatumia gesi asilia kutoka Afrika, kutoka Algeria, Nigeria, Mozambique. Mnakumbuka kwa nini Nigeria walikuwa moto sana baada ya Nigeria kufanya mapinduzi? Kwa sababu kuna pipe ilitakiwa itoke Nigeria, ipite Niger, iende Algeria, iende kule. Kwa hiyo baada ya mapinduzi na wale kuto align na Marekani na nchi za magharibi, wakazuia ile pipe isipite, ndo mtiti wote ule mpaka Nigeria. Tinubu akataka kuitisha jeshi livamie na vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu sometimes msidhaniage ni demokrasia tu, kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha hapo ndani. Sasa tunavyoongea, alafu Mozambique wana 20% ya EU gas ambao wanachukua, yani tunavyoongea Ulaya wanachukua 20%, asilimia 20 kutoka Afrika. Ujue sio kitu kidogo. Na kuna green hydrogen kutoka Namibia, kuna solar ambazo zinajengwa Afrika zinapeleka umeme Ulaya, lakini EU inajengwa hydrogen bank Rotterdam port infrastructure are being built to import African ammonia with carbon border adjustment mechanism incentivizing clean product at source. Kwa hiyo wanaandaa miundombinu kwa sababu ya kupata nishati kutoka Afrika kwenda Ulaya. Sasa tunaenda kwa facts and logic. Nimekuelewesha jinsi ambavyo vitu vitatu vya muhimu ambavyo vinaendelea Afrika. Tuna madini, either legacy or either current, ambazo zinapiganiwa. Ya pili kuna energy, nishati ambayo inapiganiwa. Ya tatu kuna trade routes, njia za kibiashara ambazo zinapiganiwa. Na nimekuwekea thamani ya vitu ambavyo ukiangalia mkeka huu hapa unaweza kuupitia kwa muda wako, lakini pia nimesema nitauweka kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Sasa sisi tuna shida moja. Wakati haya yote yanaendelea, badala ya kufanya research na kusoma na kuelewa kitu gani exactly kinachoendelea, sisi tumekalia kuwasikiliza watu wa kwenye mitandao wanatupangia tumpende nani, tusimpende nani, tumchukie nani, tusimchukie nani, tumfatishe nani, tusimfatishe nani, kipi ndo cha kweli, kipi ambacho sio cha kweli, nani rafiki yetu na nani sio adui yetu. Watu wa kwenye mitandao. Tunafikia mpaka kipindi cha kuambiwa tukachome nini, tuharibu nini. Utasikia nenda kachomeni reli, nendeni kachomeni bandari, nendeni kachomeni maeneo ya umeme. Hivi unajua mtu ambaye hajui kwamba tuko kwenye vita vya kimiundombinu na trade routes, unaweza ukadhani tu ni bahati mbaya mnaambiwa mwende mkalenge miundombinu ya bandari, miundombinu ya reli, miundombinu ya umeme. Mnaweza mkadhani bahati mbaya, kumbe wenzenu wako very strategically. Sasa badala ya kukaa kwenda kusikiliza watu kwenye mitandao ambao hawaji na vitu vyenye mashiko, mimi nakuwekea haya makala kwa muda wako, nenda kayapitie ukasome. Unaona hapa kuna hiyo hapo World Economic Forum, kuna Business Insider Africa, kuna Fox News. Hatuendi tu ili mradi tunaongea, siku zote tunaenda kwa facts and logic. Ukiangalia hapa, hii ni Fox News ambayo ni makala ya Oktoba 26 mwaka 2025. Trump administration work to break China's rare earth mineral stranglehold on Africa. Trump na uongozi wake wanapambana kuvunja mashiko ya China kwenye soko la rare earth minerals Afrika. Kwa hiyo kuna mapambano yanaendelea sasa hivi Afrika kati ya Marekani na China. Business Insider inasema hivi, hii ni ya tarehe 23 Juni mwaka 2026, yani siku mbili tatu hizi. UK backed rare earth miners expand Africa bet as race for critical minerals intensify, kwamba Ulaya wanawekeza nguvu Afrika kwa sababu ya hizo rare earth minerals, kwa sababu kwa ajili haya mapambano yanazidi kuwa makali. Ukiingia G7, jarida la G7 la France, G7 leader declaration on securing supply chains for critical minerals. Supply chains ina sehemu kuu mbili. Kwa hiyo G7 ndo ameamua. Hii ni ya lini? Tarehe 17 Juni mwaka 2026, ni latest kabisa.
Kwa hiyo G7 wamewekeza na wametoa tamko rasmi, wanawekeza kwenye supply chains, upatikanaji wa hivyo vitu, mnyororo wa upatikanaji, lakini pia huwezi kuwa na supply chain bila trade routes, njia za biashara. CSI, G7 Cooperation on De-risk Minerals Investment in the Global South. Sasa ukija hapa unakuja kusoma, nakwambia hivi: China's dominance in critical mineral supply chains where it possesses 60 to 90% of key minerals. Mlengo wao ni nani? Ni Mchina, ndo vita vyao vikuu. Afrika tunaingia wapi? Kwa sababu Afrika ndo vinapatikana. Kwa hiyo tumegeuka vita katika sehemu ambayo sisi wenyewe hatujavitaka hivi vita, lakini ndo vinakuja. Na ukiangalia wanaendelea kusema cultivated over decades through strategic investment in resource rich regions across Africa. Na wanasema vizuri kwamba Mchina aliwekeza miaka miongo, muda mrefu sana Afrika kwa ajili ya kukamata hizi. Kwa hiyo Mchina alikuwa smart na amewekeza. Chinese firm invested 16 billion in overseas mining projects. Kwa hiyo hapa wanaelezea kwamba kuanzia mwaka 2013 mpaka 22 China imetumia zaidi ya dola bilioni 679 kwa sababu ya miundombinu across nchi zaidi nchi ya 150. Na akaelezea nchi zingine, alafu anakuja hapa. This comprehensive strategy has allowed China to secure control over cobalt production in the Democratic Republic of Congo and lithium in Latin America and lithium triangle with raw material shipped back to China for processing. Kwa hiyo anaelezea mkakati wa China jinsi walivyofanya. Sasa ukisoma unakuja hapa chini, unakuja one key PGI initiative with significant implications for the mining sector is the Lobito Corridor. Sehemu moja ya kimkakati sana ambayo ni ya muhimu katika mkakati wote ni Lobito Corridor. The United States has committed 4 billion of the 6 billion in total investment. Once completed, the corridor will connect Angola, Zambia and DRC to regional and global markets through the port of Lobito. Umeona? Kwa hiyo wameelezea hapa jinsi ambavyo Lobito Corridor inavyoandaliwa na yenye umuhimu wake. Na Lobito Corridor anaenda kupambana na nani? Makala hapa, document analysis inasema hivi: the importance of land corridor, Lobito Corridor versus Tazara. Kwa hiyo kuna mapambano ambayo yanakuja kati ya Lobito Corridor, na sio yanakuja, actually yameshafika na yanaendelea, kati ya Lobito Corridor ambayo ni ya Marekani na EU pamoja na Tanzania ambayo kutumia Tazara wako na Mchina. Haya makala yote na kuwekea uende ukasome. World Economic Forum ndo anakuambia securing minerals for the energy transition, finance for Southern Africa. Join your dots. Business Insider inakwambia Tanzania's 1 billion nuclear fuel project gains momentum as Russia doubles down. Hii ni June tarehe 9 mwaka 2026. Kwamba project ya uranium inaendelea baada ya Urusi kuzidi kuongeza nguvu kwenye hiyo project. Macron announces 23 billion euro investment in Africa at Kenya summit. Ameinvest, hiyo tushaiongelea. Sasa naomba tujiulize, wana Fuse, umeona investment zote, unadhani kwamba hawa watu ndo wanatupenda sana, sisi ni wa muhimu sana kwao, au inakuwaje? Naomba tutulize sana akili, tusipoelewa tutatafunwa kama nzige anavyotafunwa na kunguru au ndege wengine, au mchwa anavyotafuna mti mpaka unadondoka. Tutumie akili, jiulize kwa nini wana invest hizi mabillions of billions, billions of money Afrika, cha kwanza, alafu zinaendaje na zinapatikanaje? Sasa kama mnadhani wanatupenda sana, kwa wale ambao wanatuaminisha wanatupenda sana, naomba mumsikilize waziri wa mambo ya nje wa Marekani, nishawahi kugusia na nagusia tena, Marco Rubio alipokuwa kwenye the Munich Security Conference alisema hivi kwamba we should recolonize Africa black and white. Tunatakiwa tuitawale tena Afrika black and white, haina kuremba. Marco Rubio, waziri na mshauri wa rais wa Marekani, ni waziri wa mambo ya nje lakini ni mshauri. Amesema black and white, Ulaya na Marekani wanatakiwa waitawale upya, warudishe ukoloni Afrika, black and white. Na haya ni share kuongea Juma, I can echo aliongea Erik Prince, mwanzilishi wa Blackwater PMC, Private Military Contract, majeshi ya kukodi ambayo ni mkabala wa Wagner, wengi mnawafahamu Wagner. Na hawa watu currently wapo wana function Congo, wako very active kule. Anasema hivi, the golden age, he stated, that for 5 centuries before 1945, the West successfully expanded global settling continents and building empires before this progress began to contradict. Kwamba katika nyakati bora kabisa, nyakati za dhahabu, zama za dhahabu za Ulaya, au wao watu weupe, zilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wanatawala dunia, Latin America, huko South America na kwingineko, na Tanzania, Afrika, mpaka kufikia mwaka 1945 ambazo ndio zilikuja sasa harakati za uhuru wa kibendera. Anasema he blames communism, revolution and colonial uprising na vinginevyo. Anasema a call for unity. He urged European allies to join a renewed effort to restore what he described as the shared destiny and Western economic and political dominance. Kwa hiyo amesema kwanza shared destiny, kwamba ni haki yao, hiyo ndio future yao, ndio haki yao kutawala watu wengine. Kwa hiyo amezitaka nchi za magharibi, Europe na Ulaya waungane kwa sababu ya kucolonize. Nadhani mnaona. Sasa tutajiuliza ni mbinu gani ambazo wanazitumia. Cha kwanza ni mbinu za kiuchumi. Tunafahamu mpaka sasa hivi Afrika hamna nchi ambayo ina uhuru wa kiuchumi, hilo la kwanza. La pili, nchi ambazo zinajaribu kwenda kinyume nao huwa hawawi rafiki nao, na ninakuja kukupa hizo dots. Hawa watu wakishaona kwamba nchi wanashindwa kuicontrol kawaida kwa mikataba au kwa kupewa au kwa kuwa na viongozi ambao ni marafiki kwao, wanakuja na mikakati ya kuweka viongozi wao ambao wanawasikiliza na wanatumia vibaraka. Na waulize watu wowote ambao ni wataalamu wa intelijensia, wanakwambia hamna sehemu bora ya recruitment ya agents, yani mawakala, kama diaspora. Diaspora ndio sehemu bora ya kupata vibaraka wao. Wewe angalia nchi zote, wewe fuatilia nchi zote ambazo magharibi wanabifu nao, mtu ambaye anaandaliwa kwa sababu ya kwenda kuongoza pale, au ndo anakuwa sauti ya kutaka mabadiliko, anaishi kwao, haishi kwenye ile nchi. Asilimia kubwa utakuta wale viongozi wako katika nchi zao. Nadhani unafuata, angalia ilivyokuwa Afghanistan, angalia ilivyokuwa Iraq, angalia ilivyokuwa Shah kipindi cha Iran, sasa hivi pia mtoto wa Shah ambaye yuko kule, yani na mlolongo ni mrefu. Na hata hizi nchi zetu za Kiafrika wengi, angalia ndo hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo nataka uzingatie. Hawa watu ambao ndo wanakuwa sauti ya kutaka kuleta mabadiliko ya kikatiba, ya kimfumo, ya vitu tofauti tofauti, wanakuwa wana vitu gani? Kwanza, wanaishi wapi? Fuatilia asilimia kubwa wanaishi kwenye hizo nchi au wanaishi nje ya hizo nchi, na wanaishi kwenye nchi ambazo ni rafiki, ambazo ndo wanataka hizi rasilimali. Jiulize. Kingine, watoto wao wako wapi? Hebu fuatilia familia zao na watoto wao, asilimia kubwa wako wapi? Wako kwenye hizo nchi au wako nje? Wamekuwa nje kwa miaka mingapi? Wanaishije na wanapata sapoti gani? Fuatilia. Fuatilia watu wanapata wapi funding zao. Hizi campaign, hizi project zinahitaji gharama sana. Wanapata wapi hizo hela? Kufanya hizi harakati ni gharama kubwa sana. Wanazipata wapi? Nani ambaye anawapa? Juzi nadhani mmesikia kuna watu wamerudisha, inasemekana milioni ngapi ngapi zile, nadhani mmezisikia. Kuna makala tuliyopita tumeweka ushahidi, watu wanapewa dola milioni 2, dola 200,000, dola 500,000 na ngapi ngapi. Wanazipata wapi? Zinatoka wapi? Alafu fuatilia zinapokuja wanapewa maelekezo gani?
Ila pia jiulize, wanakimbilia wapi hawa wanaharakati? Iwapo kuna mazingira ambayo sio rafiki, wanakimbilia wapi? Je, hizo nchi wanazokimbilia ni nchi ambazo ndo hizo hizo ambazo zinataka hizi rasilimali huku? Ndo hizo hizo nchi ambazo zinataka baadhi ya mikataba yao na deal zao zipatikane? Ndo hizo hizo nchi ambazo zinatuzuia sisi tusideal na nchi zingine? Hebu naomba kaa, tulia, tafakari vitu kwa undani. Alafu swali la muhimu zaidi tujiulize, iwapo zoezi lao litafanikiwa, wao watapata nini na sisi tutapata nini? Maisha yetu yatabadilikaje na maisha yao yatabadilikaje? Ukija ukifuatilia uhalisia ni kwamba asilimia kubwa wao watapewa nyadhifa za uongozi iwapo watafanikiwa, na mimi na wewe tutaishia kupewa ahadi, tutaleta hichi, tutaleta mabadiliko haya, tutafanya hivi, kwa asilimia kubwa. Sasa angalia track record ya nchi ambazo kumekuwa kuna mabadiliko na walikuja kwa sera hizi hizi. Je, raia wa kawaida alipata yale yale au ndo yale yale walichoahidiwa alikipata? Yaani natamani tukae tutafakari. Mimi sikwambii ni kitu gani ufikirie, na kuuliza maswali ambayo nataka wewe mwenyewe ukae ufikirie. Kenya kulikuwa kuna chama tawala KANU, kikaondoka, ikaja chama kingine, hali ikoje? Kulikuwa kuna katiba ya zamani ikaondoka, ikaja nyingine, hali ikoje? Kulikuwa kuna Mwai Kibaki akaonekana hafai, ikaja wapinzani. Uhuru, watu waliamini atakachokuja kukifanya kitakuwa ni kizuri na kikubwa. Sisemi amekifanya kizuri au kibaya, lakini tuulizane, katika miaka yake watu walipata walichokuwa nakitegemea? Baada ya kuondoka na watu, baadhi ya watu ambao walikuwa wanamlaumu wakasema kwamba hakufanya alichokitaka, wakaweka imani yao kwa Ruto wakiamini ataleta wanachokitarajia. Ruto ameingia. Je, wamepata walichokuwa nakitarajia au sasa hivi tena wako wanaangalia mwakani wamtoe Ruto waweke kiongozi mwingine? Tuliona kina Andry Rajoelina, tulifanya coverage Madagascar kule, ambaye katolewa na aliyemtoa ndo karudi madarakani. Yaani kwa kuna uongozi, akatokea mpinzani akawatoa hawa, akaingia madarakani akiahidi, walitoa chama tawala cha miaka mingi kwamba ataleta mabadiliko, akaingia madarakani, hamna kilichofaa. Akatokea mwingine akamtoa huyu akaingia madarakani, ni yale yale, hakuwa kuna mabadiliko. Then huyu ambaye alitolewa ndo amerudi tena madarakani kwa kushirikiana na jeshi. Sijui mnaona mlolongo. Kwa hiyo na kuna makala inabidi nikutoleeni ya mikataba, mtaelewa kwa nini hakutokuwa kuna mabadiliko, hata aje kiongozi gani, hata aje uongozi gani, wala kije chama gani. Ndo mtakuja kujiuliza kwa nini. Mfano Tanzania kulikuwa sasa hivi tuna Samia Suluhu Hassan, kabla yake kulikuwa kuna Magufuli, Mungu amrehemu, kabla yake kulikuwa kuna Kikwete, kabla ya Kikwete kulikuwa kuna Mkapa, Mungu amrehemu, kabla yake kulikuwa kuna Mwinyi, Mungu amrehemu, kabla yake kulikuwa kuna Nyerere. Kuna nani, kuna mabadiliko na kila mmoja alikuja na sera zake. Kenya same thing, sasa hivi wana Ruto, kabla ya Ruto kulikuwa kuna Uhuru, kabla ya Uhuru kulikuwa kuna Kibaki, kabla ya Kibaki kulikuwa kuna Moi, kabla ya Moi kulikuwa kuna same thing. Uganda same thing, wamebadilisha. Kuna Kagame, Kagame, Idi Amin, Idi Amin, nani, Milton Obote, Milton Obote. Yani kumekuwa kuna mabadiliko badiliko. Rwanda na nchi zingine, Zambia same thing, South Africa wameingia ANC, ANC imeenda ukabadilika. Alikuwepo Mandela, Mandela kaingia Thabo Mbeki, Thabo Mbeki kaingia aliyekuwepo hapo kapita, kapita, wamebadilika badilika mna, yani sijui unaona kwamba kuna mabadiliko lakini complain ni zile zile. Hamwezi mkaelewa. Kuna makala lazima nikutoleeni ndo mtaelewa. Kwa hiyo tujiulize kwa sisi sasa hivi, hao ambao wanatupigia makelele, iwapo watafanikiwa, wao watapata nini? Alafu sisi tutapata nini? Je, tutabaki na hali yetu hii? Tutakutana tu na ahadi na mabadiliko madogo madogo ya hapa na pale? Unaambiwa aliyeishi kwa upanga atakufa kwa upanga.
Je, aliingia madarakani kwa vurugu na machafuko? Ikibidi akitakiwa kuacha madaraka, ataachia kwa amani au yuko tayari kutumia nguvu na machafuko kuendelea kulinda madaraka yake? Na naomba tuelewe kitu kimoja. Kamwe, kamwe, kamwe sina shida na mtu yeyote ambaye anataka mabadiliko bora, anataka uongozi bora, anataka usimamizi bora, anataka uongozi bora, anataka sera bora. Sina kabisa tatizo, naunga mkono, na mimi mwenyewe nataka yawe ni bora kuliko yalivyo sasa hivi. Ishu yangu ni moja, njia ambazo zinatumika. Ishu yangu ni kwamba mtu ambaye anatumia chuki, anatumia vurugu, anatumia kupasua watu, anatumia kuleta uhasama na uadui ili kufikia malengo yake, huyo mtu mimi sitomkubali daima milele. Na mtu yote ambaye amejaliwa hekima na busara hawezi akamkubali daima milele. Ikiwa hizi ndo njia ambazo mtu anazitumia kwa sababu ya kufikia malengo yake, hao ndo mimi nina shida nao. Lakini mtu yote ambaye aidha anaunga mkono uongozi ambao upo au haungi mkono uongozi ambao upo, mimi sina shida, wewe chagua unachokitaka. Mtu ambaye anataka mabadiliko, sina shida na wewe na kuunga mkono. Mtu ambaye anataka maboresho, na mimi nazifanya harakati nyingi sana kwa sababu hizo. Ila njia tunazozitumia ndo hapo tunatofautiana kati yetu. Mimi na watu wengi sana ambao tunatofautiana mirengo, wote tunataka kitu kile kile. Mafanikio, utawala bora, rasilimali zitumike vizuri, viongozi bora, wote tunataka hicho. Ila njia ambazo tunapitia, moja ina madhara, moja ina afadhali. Kwenye makala ijayo, nadhani kuna makala mawili inabidi nitoe, nielezee mikataba. Hamwezi mkanielewa mpaka nielezee mikataba ndo mtanielewa vizuri zaidi, vipengele ambavyo vipo. Cha kwanza. Cha pili, nielezee ni jinsi gani ambavyo tunaweza mimi na wewe tukaleta mabadiliko bora bila kutumia njia za chuki, machafuko na mipasuko. Makala hayo yanakuja. Nadhani tumeelewana. Kuna wengine waga hamnielewi. Kuna wengine ambao yani nyinyi njia yenu nyinyi peke yenu ndo mnaona iko sahihi. Ila njia mbadala, unajua mchele ni mmoja, upishi tofauti. Mmoja anaweza akapika mchele akatoa pilau, mmoja anaweza akatoa wali mweupe, mmoja anaweza akatoa Chinese, unaona? Na njia tofauti tofauti ambazo mtu unaweza ukatoa. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwamba kuna njia mbadala, ila njia ya kuleta madhara kamwe. Na ukiangalia watu ambao wako front, wewe angalia tu mtiririko wao, ndio nakwambia wanaishi wapi, familia zao ziko wapi, hizo nchi zina uhusiano gani na rasilimali zetu, na wanalipwa na nani, wanakimbilia wapi. Utakuja kupata jibu. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Shida yangu ni watu ambao wana chuki, wanataka kuleta mwafaka. Na mbaya zaidi, shida yangu ni watu ambao wameuza uzalendo wao kwa sababu ya pesa, wanalipwa, wameuza uzalendo wao kwa kuahidiwa mamlaka au madaraka au maslahi fulani, na madhara yake wanayoyaleta kwenye nchi zetu ni kubwa sana. Na msishangae, hivi mnadhani nani alitengeneza Al-Qaeda? Ni CIA na Marekani ndio alitengeneza Al-Qaeda. It's proven. Nani alitengeneza ISIS? Ni Marekani, CIA, Israel pamoja na baadhi ya nchi za Kiarabu. Hayo ni maneno ya Donald Trump, rais wa Marekani mwenyewe, na document zingine zimeonyesha. Nani ambaye ametengeneza Al-Shabaab? Ni wao. Nani ambaye anazifund Al-Shabaab? Nadhani mnajua, nishai kuweka ushahidi wa kutosha jinsi ambavyo wao ndo wanazifund hizi. Boko Haram, nani ambaye anawapa hela? Ni wao. Taliban, nani ambaye anawapa hela? Wanachukua kwa wiki dola milioni 45. Al-Shabaab ya Somalia, nani ambaye anawezesha? Au xenophobia hao ambao wanataka wanafukuza Waafrika, nani anawafund? Ni hao hao. Na ule mkakati ukiangalia ni Zionist ndio wako nyuma.
Kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao hawaoni picha kwa ukamilifu wake. Wanaweza wakadhani kwamba Tanzania is an isolated incident, kwamba ni tukio ambalo linajitegemea tu lenyewe, mambo yake ya ndani kwa ndani. Unadhani kinachoendelea South Africa ya ugomvi wa mtu mweusi kwa mweusi, na wakati 7% ya watu weupe wanamiliki zaidi ya 70% ya ardhi na mali za South Africa, ila watu weusi ambao ndo wanapiga mtu mweusi hawaendi kwa wale, wanaenda kwa maskini wenzao. South Africa. Unadhani Libya kilichowakuta ni isolated incident? Si waligombanishwa wenyewe kwa wenyewe, wakaambiwa kwamba Gaddafi hafai, aondoke. Unadhani Somalia ni bahati mbaya, ni isolated incident? Huku Somaliland, huku Somalia, huku wanajigawa, huku kuna Alshababu, huku kuna makundi kundi fulani. Nadhani ni isolated incident. Nani ambaye anawafund Somalia? Alshabab pale na hayo makundi mengine. Unadhani Sudan ni bahati mbaya? Kuna makala ambayo niliyatoa nikasema biashara ya kafara, unaweza kwenda ukaiangalia. Unadhani ni isolated incident? Same thing. Kuna wanaharakati ambao walikuja, wewe mwanaharakati mdada sasa hivi anakula maisha yake mazuri kabisa, amesha graduate yeye chuo kikuu kule Uingereza, maisha yake ni mazuri, anaishi vizuri, huku wakati yuko huku anakiamsha watu wote alioacha huko, nadhani wote ambao hata walikuwa kwenye mikutano yake usikuta asilimia kubwa ameshafariki au maisha yao ni ya ovyo kabisa, na since then hajawahi tena kurudi kwenda kukanyaga katika hiyo nchi. Kashamaliza wajibu wake, kashatiwa mpunga wake, maisha yake yanaenda. Unadhani isolated incident wanavyouana wale Kongo? Unadhani ni isolated incident? Unadhani ni swala linajitegemea tu? Mali, Niger, Burkina Faso, nadhani bahati mbaya, juzi mapinduzi, kuna waasi wamekuwa na masilaha ya kisasa, wamekuwa na uwezo wa kisasa, wamewezeshwa, wanataka kupindua nchi na vitu kama hivyo. Unadhani ni bahati mbaya? Unadhani ni isolated incident? Kenya, swala la ukabila na mipasuko, leo wanavutana hichi, leo wanavutana hichi, nadhani ni bahati mbaya. Rwanda, unadhani ni bahati mbaya? Sasa nimekutajia baadhi tu ya nchi chache, lakini bado kuna mtu anaamini kwamba kinachoendelea Tanzania ni isolated, ni jambo moja tu ambalo linajitegemea. Alafu ukiangalia wote wana kitu gani in common? Wametenganishwa. South Africa wametenganishwa, Sudan wametenganishwa wenyewe kwa wenyewe, wamepiganishwa wenyewe kwa wenyewe. Kenya kuna mivutano ya kikabila, ya kisiasa, ya nani. Libya is the same thing. Sasa hivi kuna nchi kuna majimbo yanajiongoza wenyewe kwa wenyewe, makabila na silaha zao na kila kitu. Ukija maeneo mengi ambayo nimekutajia, Congo, M23, si kuna Banyamulenge, sijui kuna nani, kuna ukiangalia wote wanapasuliwa, divide and conquer, divide and rule. Sasa fuatilia kinachoendelea Tanzania. Sasa hivi kuna ukabila unaletwa, utasikia Mzanzibari, Mbara. Alafu kuna karata ambayo ni hatari sana, ambayo ni karata ya udini, pia inachezeshwa. Of course kuna hii ya kichama, kuna itikadi na vitu kama hivi. Yote ukiangalia pattern yote, same playbook, different cast na wanahusika. Ukiangalia Burkina Faso kwa Traore, mtu ambaye anaongoza Burkina Faso yuko nje, majirani kama vile sisi pia wako wengine ambao wako Kenya na nchi zingine. Kwa hiyo nachotaka tutulie, tuangalie hivi vitu kwa umakini. Kuna pattern, kuna dots. Inabidi nikurudishe tena ili uelewe. Unajua umuhimu wa Tanzania kwa nchi za nje hizi ambazo zinapambana. Nilikuwekea mkeka, huku kuna Lobito Corridor, huku kuna Tazara, huku kuna Marekani na EU, huku kuna Mchina na Mrusi, huku kuna South Korea. Zinavutana zote, zinapambania. Kwa sababu gani? Kuna nini cha ajabu? Kuna nini cha muhimu? Naomba nikupitishe. Angalia major minerals in Tanzania and their uses. Tuna dhahabu, kuna Geita, Shinyanga, Mara. Major producer 50 plus tonnage, tani zaidi ya 50 kwa mwaka. Second largest export. Sawa, kuna graphite ambayo Muhenge na Espanyol inatumika kwenye EV batteries, lubricants na steel. Tuna nickel ya Kabanga, One of the world's largest developed and undeveloped. Sisi tuna hifadhi kubwa zaidi, tuna moja ya hifadhi kubwa zaidi duniani ambazo hazijaendelezwa, inahitajika for stainless steel, EV batteries. Tuna cobalt associated with nickel and copper, EV batteries, alloy. Tuna rare earth minerals ambazo ziko Ngula, Songwe, Wigu Hill, zaidi ya tani 890,000, 9% of global reserve. Tunayo zaidi ya asilimia 9 ya hifadhi duniani ambayo inahitajika kwenye EV, wind turbines, electronics and defense. Tuna uranium ya Mkuju River, large deposit ambayo ni kubwa. Tuna tanzanite ambayo sijui hata niongelee nini yani, na hii kwa kweli inasikitisha hali yake. Tuna copper ambazo ziko sehemu kadhaa, inatumika kwenye electronics na wiring. Tuna iron ore Liganga kubwa, inahitajika kwa ajili ya steel production. Tuna phosphate ambayo inatumika kwa sababu ya stabilize, ya fertilizer. Sasa nataka ucheki game lilivyogumu. Sawa, ni nani ambaye anataka haya madini? Angalia alafu utaelewa. Kuna Mchina ambaye ana graphite, rare earth elements na copper cobalt, dominant investor processing plant. Huyu ndo amewekeza kwa kiasi kikubwa. Sawa. Kuna United States ambaye anataka cobalt, nickel na ini. Peace for Mineral Deals ambaye Lobito Corridor ana Marekani. Kuna EU na G7 wanataka critical mineral supply chain 600 billions PGI plan ya Lobito Corridor. Kuna UK ambayo wanataka rare earth minerals ambayo kuna Mozambique na Tanzania project ya mwaka 2026 hii. Kuna South Korea ambao wanataka lithium, graphite, REE. Kuna Urusi ambao wanaitaka uranium Kuju River. Kuna Japan na Australia ambao wanataka rare earth minerals pamoja na nickel. Wanataka kudiversify away from China. Umeona hawa players wote wanataka hili keki, na kila mtu anapigania na kila mtu anataka best deals. Sijui unaona game lilivyo gumu. Na hiyo tumeongea rare earth minerals peke yake. Hiyo hatujaongelea gesi ambayo ipo, hatujaongelea dhahabu ipo, hatujaongelea mafuta ambayo yapo na vingineo vingi ambavyo viko hapa. Hatujaongelea upande wa mazao. Sisi tunazalisha, tuna kahawa, tuna mboga, tuna matunda, tuna parachichi, tuna aina za karanga tofauti tofauti, ni korosho na tunavyo vingi sana. Sasa tuiangalie Tanzania kijiografia. Nataka upei sana attention hapa. Sasa tukiingia hapa, Tanzania inafanya biashara na nchi 8: Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Zambia, Malawi, Mozambique. Nchi 8 zote zimeunganishwa na Tanzania. Umeona umuhimu wa Tanzania geographically jinsi tulivyo. Kwa hiyo kama wewe ni superpower unataka kumkandamiza mwenzio, ukikamata Tanzania umemuumiza mwenzio na umekamata hizi nchi zote. Kwa hiyo kama unataka trade routes umiliki, ukiimiliki Tanzania umemiliki trade route ya hizi nchi zote na una leverage juu ya hizi nchi. Na zingine hapa nyingi ni landlocked country, ni nchi ambazo hazina bahari. Kwa hiyo lazima zije zitegemee huku. Ila hizi nchi chochote kilichonacho ili kuweza kuzisafirisha inabidi zipitie Tanzania. Kwa hiyo ni panga ambalo lina sehemu mbili. Tanzania tuna pipe ya mafuta ile ya kutoka Uganda, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, nitajie na maziwa mengine ambayo tunayo, especially yale ambayo yamepakana na nchi zingine. Tuna milima, tuna mabonde na tuna rasilimali zingine nyingi. Inapokuja swala la biashara na trade routes, tuna anga kubwa sana sisi. Hivyo unajua Rwanda hawana anga technically, yani wakitaka kutua kupaa lazima waombe ruksa Tanzania. Kanchi kao ni kadogo kiasi kwamba ndege ikishanyanyuka ikishakaa tu hivi ishaingia Tanzania. Same thing kwa Burundi na nchi zingine. Kwa hiyo tuna anga sisi, tuna njia ya anga, tuna ardhi, barabara ambao mnafahamu sana, amesha safiri sana kwenda baadhi ya nchi jirani kwa kupitia, tumeenda kwenye mpaka wa Malawi, kuna mpaka wa Tunduma pale, Ukienda kanda ya ziwa kule na trade routes zingine ambazo ukienda Mombasa, ukienda Nairobi, ukienda Kenya, zote tunazo. Kwa hiyo tuna anga, tuna barabara, tuna bahari, tuna bandari kadhaa, iwe ni ya Dar es Salaam, Bagamoyo ambayo inajengwa soon, kuna Tanga, kuna Mtwara na zinginezo. Tuna reli Tazara, lakini SGR pia inatengenezwa. Kwa hiyo kwenye upande wa kibiashara na trade routes, Tanzania ni ya muhimu mno mno mno. Sasa hapa kuna bato ambao nataka uliangalie. Upande mmoja kuna Tazara, upande mmoja kuna Lobito Corridor. Hizi zinaenda sehemu pande mbili tofauti za Afrika. Moja inaenda kulia ambayo inapeleka kwa Mchina, Middle East, Urusi, India, Ulaya na kwingineko. Ya kushoto inaenda Atlantic, inaenda Marekani. Kwa hiyo hii bato ni zito sana. Hizi rasilimali zinaenda wapi na zinapitia wapi? Tanzania tuko katikati ya hili bato. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna Kongo wanakuja mpaka Kapirimposhi, alafu mzigo kuna hii Kitwe ambayo inaunganisha mpaka hii reli ambayo inatoka Kolwezi inaenda mpaka Lobito, existing Lobito Corridor. Kwa hiyo kuna hii hapa ambayo inajengwa hapa ambayo ni Zambia, Kapirimposhi. Lakini sisi tuna reli ambayo inatoka Zambia direct mpaka Dar es Salaam alafu inaenda kule. Moja imejengwa na Marekani, moja imejengwa na Mchina. Tanzania tuko katikati ya beef la nchi mbili kubwa. Sisi tuko mtukati. Ukiangalia The Citizen wanakwambia TZ in the mix as US China trade battles shift to Africa. Yaani Tanzania tuko mtukati. Huku kuna Marekani, huku kuna Mchina, watu wanapambana. Na mmoja huwa achezagi fair. Sasa nachoweza kusema kwamba Watanzania tuamke, na nikiongelea Watanzania wote, kuanzia viongozi mpaka Watanzania wa kawaida, natakiwa tuamke, tujue situation ambayo tunayo. Na ninaweka on record kwamba Tanzania tuna madudu, tuna ufisadi, tuna rushwa, tuna viongozi wa ovyo, na hivi vyote vimethibitishwa, sio maneno ya DJ Sma. Ukienda kwenye ripoti ya CAG anakuambia kabisa ufisadi ambao upo na ufisadi ambao unafanywa ni watu ambao ni viongozi wabovu. Kwa hiyo this is on record, ipo. Inatakiwa tupambane, tuvirekebishe. Inatakiwa tuyafanyie kazi. Ambao wana dhamana ya madaraka, viongozi kwa ngazi zozote. Ukiona mtu ambaye ni mfisadi, toa, weka pembeni. Mtanzania anahitaji uongozi bora. Mtanzania anahitaji viongozi bora. Mtanzania anahitaji matumizi bora ya rasilimali zake. Mtanzania anahitaji maisha bora. Kadri ufisadi unavyoendelea, kadri matumizi mabovu yanavyotumika, yanavyoendelea, kadri viongozi wabovu wanavyobaki kwenye madaraka, hivi ndo vitu ambavyo vitatumika na hawa wanaotaka kuja kuchukua hizi rasilimali. Kwa kutumia hawa watu ambao ni vibaraka wao, wataongea ukweli, wataongea kama wana nia njema na kukemea vitu ambavyo kweli vipo, lakini nia yao sio kuvirekebisha, nia yao ni kufikia maslahi mengine. Kwa hiyo nyinyi viongozi, msipokuwa waadilifu na watekelezaji, mjue nyinyi ndo mnatoa fursa kwa hawa kuweza kutekeleza ajenda yao. Kuna umuhimu sana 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 ya uadilifu, ungwana, uongozi bora na kuhakikisha mnapambania maslahi ya Mtanzania. Vita vya kiuchumi ni vibaya sana. Tulimsikia hayati Magufuli alisema haya, ukisikiliza hii ndo utaelewa kwamba vita vya kiuchumi ni vibaya mno, na ndo tupo hapa na wenzetu kununua vibaraka wapo, watu ambao wako tayari kuuza ulendo wao kwa sababu ya maslahi ya hapa na pale wapo. Anayeumia ni mimi na wewe, kwa sababu tusipokuwa na akili tutajikuta tunatumika. Ila viongozi na watu ambao wako kwenye madaraka, kuweni waadilifu, kuweni viongozi bora. Nyinyi ndo mtakaosababisha nchi yetu ivurugike kwa sababu ya kutokutekeleza majukumu yenu kama mnavyotakiwa.
Kwa hiyo niwaambieni kwamba Tanzania ya kwetu, nchi ni ya kwetu, madudu ni ya kwetu, na sisi binafsi pia tuna part ya kuplay. Kwenye makala yanayokuja nitakuja na mfumo ya jinsi gani ya kurekebisha haya madudu. Lakini naomba nitoe shout out na shukurani kwa watu ambao wamekuwa na support Fuse. Kuna mtu ambaye tangia Fuse imeanza zaidi ya miaka 4, siku zote Mungu ambariki, amekuwa yani supporter bila kuchoka. Karoli Msango, one love, Mungu akubariki. Yani wewe ndio uko top of the top katika watu ambao wanaisupport Fuse. Kuna Makbosi, Hafsa Ibrahim wa kutoka UK, kuna Gema Kusekwa, kuna Juma Mrumbi, kuna Sharifu Mrutu, kuna Ahmed Ali wa UK. Niwashukuru sana, support yenu ndio inawezesha, na nadhani nyinyi ni mashahidi ambao tumeanza na Fuse, mnaona kuna mabadiliko, kwa maana kwamba chochote mnachochangia kinatumika vizuri. Kingine nami najipatia riski na kula hapo hapo, lakini kuna gharama zingine ambazo zinatumika, kuna maboresho ambayo yanafanyika. Sasa hivi tuko kwenye Amazon deal. Juzi jana kuna mtu ambaye naamini ni Hafsa Ibrahim wa UK alichangia. Sasa wakati anachangia nikawa nasema da, ese Mungu mkubwa. Nilikuwa niko kwenye kuna offer ya Amazon sasa hivi napitia kwa sababu ya kuchukua list ya vifaa vingine vya kuongezea ili kuboresha Fuse, na akatuma muda mwafaka na ndo hali inaendelea. Kwa hiyo lakini pia nitoe wazee, kuna team ya comment section ambayo imekuwa ina support sana, kuna kina Major Paul na wengineo. Ningependa kujua unasikiza kutoka wapi, tukutane kwenye comment section. Support yako bado ina umuhimu sana, Fuse bado inaendelea kukua. Tumepiga hatua kubwa sana tangia tulivyoanza, na tulioanza nao ni mashahidi kwamba hii vision tuliisema, na kweli Mungu amejalia tumefika hapa na tunaendelea na safari hii. Ila naandaa makala mawili. Ya kwanza ni kuonesha mikataba, jinsi ambavyo kwa mikataba ambayo ipo hatutokuja kukutana na mabadiliko hata uje uongozi gani. Utanielewa baada ya kutoa. Lakini ya pili nakuja na makala ambayo jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukaleta mabadiliko katika nchi hii. Ila wakati huo ninaachia makala mawili ya leo Tanzania. Ya kwanza ni e-government, serikali ambayo ni ya e-government, kitu gani ambacho kimefanyika, tulikuwa wapi na tuko wapi kwenye makala ya leo Tanzania. Lakini ya pili ni GEPG ambayo Magufuli kwa kiasi kikubwa sana aliplay part na mama pia ameendelea nayo, na waliokuwepo kabla yake pia waliyafanyia kazi, lakini nimeiweka ili uelewe tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. DJ Sma, one love.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764 124 124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255.
Vile vile DJ Sma nipo TikTok ni Sma255.
Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.